Walichokifanya kule Arusha.
Si Akpan tu ambaye amesajiliwa Simba kwa mchezaji wa kimataifa, kuna mwingine Moses Phiri ambaye kwa msimu uliopita alipigwa kelele kubwa sana kujiunga na wana Msimbazi, pia haikuwezekana kutokana na mkataba wake na timu yake ya Zesco nadhani ambayo imembana kwamba kuna mashindano ya kimataifa inabidi awasaidie. Kwa msimu huu Simba wameweka nguvu kubwa sana na kuweza kumchukua Moses Phiri na kujiunga na mnyama moja kwa moja. Moses Phiri sasa ni mchezaji wa Simba Sports Club. Wewe kama mwana Simba pia nako kwa Moses Phiri, imani yako iko wapi?
Kwanza kuna kitu kimoja nataka kujua, shabiki kama shabiki anapenda magoli na mpira ni magoli. Yule ni mfungaji na kazi yake ni kufunga. Tutamwona akiwa anafunga sana, na sisi tunategemea atakuja kufanya hii kile alichokuwa anakifanya kule atakuja kukifanya Simba, na ndio maana tulimlilia sana aweze kuja Simba. Kwa hiyo sisi tunategemea makubwa na tutaona makubwa kwake. Tunategemea kuona akiwika kwenye ufungaji. Tutakuja kumuona, tunategemea kuona kwamba ni mchezaji ambaye na yeye atakuja kuitetea vyema beji ya Simba, atakuja kuitetea vyema logo ya klabu yetu. Kwa hiyo tunategemea makubwa kutoka kwake. Sio yeye tu, kuna Okrah pia ambaye yeye yule ndo mchezaji wa kombe la dunia kama mjui, yani niwaambie tu ndo mchezaji wa kombe la dunia ambaye anashiriki ligi ya Tanzania peke yake, hakuna mwingine, tafuta. Yule ndo mchezaji wa kombe la dunia. Kwa hiyo na yeye tunajua alichokuwa anakifanya kule Ghana, tunajua mambo yake pia ni mazuri, ni makubwa. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tunategemea vitu vikubwa tu. So hao tu wa kigeni, kuna wa kigeni wengine pia wanakuja. Kwa hiyo tunategemea pia na wao wanaokuja watakuja kufanya mambo makubwa. Hatujamaliza kusajili, si wenzetu washamaliza, lakini sisi bado sana, yani bado tunaendelea kusajili na tutawaleta wachezaji wazuri zaidi, kwa hiyo wanaendelea kuja. Sio hao tu wa kigeni, pia hata wachezaji wazawa wa ndani waliosajiliwa Simba ni wachezaji ambao unaangalia wamesajiliwa kimkakati. Simba wanataka nini, wana malengo gani, wanaangalia Simba ya baadaye. Sisi hatuangalii hapa leo tunapocheza leo, tunaangalia baadaye. Kwa hiyo hata wachezaji wengine waliosajiliwa, Kapama ni kiraka tunasema. Yaani Kapama ni kama Erasto Nyoni, anacheza nafasi kadhaa ndani ya uwanja. Kwa hiyo pia uangalie Simba wameangalia nini. Habibu Kyombo hakuna asiyemjua. Waulize Yanga watakwambia alipokuwa na Mbao aliwatundika magoli mangapi kule CCM Kirumba. Wanamfahamu kabisa ni mchezaji wa namna gani. Ni mchezaji mwenye exposure, amecheza nje ya Tanzania, ameenda Mamelodi, amecheza. Kwa hiyo tumemwona amekuja hapa mzunguko wa pili, amecheza Mbeya Kwanza kwenye mechi kadhaa tukafunga magoli 6. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, na kwa mchezaji mzawa kwa sisi tumuona kama Simba anatufaa. Kwa hiyo wote hao, usajili wote uliofanyika ni usajili mzuri kwa Simba, na ni usajili ambao ni wa mkakati, na usajili ambao utakuja kutusaidia sisi kuelekea msimu unaokuja. Tegemeeni makubwa, na nafikiri mtaiona Simba ya msimu huu itakuwa Simba ya tofauti sana na msimu unaokuja, kwa sababu tumepoteza, tunajua tulipopotea, tumeanguka, tumejua wapi tulipoangukia na tumeinuka. Sasa tunaenda kupambana kuelekea msimu unaokuja, na nafikiri tutazoa yote makombe, hatuwezi tena kukuruhusu.
Okay, na umemzungumzia Okrah. Okrah ni mchezaji wa Ghana, amekuja Tanzania kujiunga na klabu ya Simba, lakini Okrah anavyofuatiliwa na Simba alionekana ni mchezaji wa kawaida sana, huku alikuwa anapiga kelele tu, hakuna winga kama Bernard Morrison BMC Mtukutu. Lakini Okrah baada ya kutua sasa Tanzania na kufuatiliwa takwimu zake, ameonekana amecheza nchi tofauti na kila sehemu alikopita huwa ameacha alama kubwa mno, yani ametoa asisti za kutosha, pia ameshinda magoli ya kutosha. Hapo hapo magoli ya kutosha na takwimu nyingi ambazo zipo kwa Okrah, amekuja Tanzania. Lakini kwa wachezaji wa Afrika wa timu ya taifa ya Ghana ambao wanacheza ligi ya ndani, tukizungumzia Afrika, tusizungumzie Ghana, Afrika ni Okrah na mwenzie, yani wako wawili tu wapo waliopo Afrika wanaocheza ligi ya ndani. Huyu mchezaji unamuona wapi katika Simba ya msimu ujao?
Kwanza tuwasifie mascouting wa Simba. Tuwasifie watu wanaofanya usajili ndani ya Simba. Ujue kwamba ni watu wenye akili, ni watu ambao wanajua wachezaji, wanajua Simba inataka nini, wanajua namna ya kufanya scouting. Kwa hiyo nafikiri tuwape sifa kubwa hao. Tumemwona Bernard Morrison anasifika kwamba ni mchezaji mzuri na nini na nini, katoka kwetu sasa hivi kahamia upande wa pili, lakini sisi tumemleta mbabe wake, afu tumemtoa pale pale nyumbani kwao. Kwa hiyo tunataka kumuonesha kwamba pale.
Kwenu ulikotoka ambako yeye anataka kujiona kwamba yeye ni juu, lakini tumemletea juu zaidi. Kwa hiyo kwa mimi ninachokiona, huyu mchezaji atatufikisha mbali zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza mpira, anajua mpira, anapambana, anajua kufunga. Kwa hiyo sisi tunasubiria tuone mambo makubwa atakuja kutufanyia. Kwa hiyo tunategemea vitu vikubwa sana kutoka kwake.
Wachezaji wa ndani huwa hawapewi nafasi kubwa sana katika usajili, wanaonekana ni wachezaji wa koloo ambao wana uwezo mkubwa. Tukimzungumzia Nasoro Kapama, pia tukimzungumzia Abibu Kiombo. Abibu Kiombo, Simba wametoa takwimu kwamba ni mchezaji ambaye wanamuona ni boko wa pili, kwamba ana uwezo wa kushinda magoli mengi zaidi, pia ana uwezo wa kutoa asisti nyingi. Pia kwa Nasoro Kapama ambaye umesema ni kilaka, ana uwezo wa kucheza kama Erasto Edward Nyoni, anacheza namba nyingi uwanjani, lakini kelele nyingi hazipigwi kwa wachezaji wa ndani, wanazungumzia tu wachezaji wa nje. Wewe kwako hili unalionaje au unalifikiriaje?
Siku zote mimi nataka kusema kwamba Watanzania tujifunze uzalendo, tujifunze kupenda vya kwetu, tujifunze kusapoti vya kwetu. Hawa wachezaji wa nje ambao tunawasifia leo, kwenye nchi zao wanapewa sifa, kwenye nchi zao wanapendwa, kwenye nchi zao wanapewa support, ndio maana sisi tunaweza kuwaona. Kwa hiyo na sisi tutoe support kwa wachezaji wetu ili na wachezaji wetu pia waweze kuonekana kwenye nchi za wengine. Kwa nini sisi tunapenda kushabikia vya wenzetu alafu tunasahau vya kwetu ambavyo vinatudodea? Na ndio maana unakuta kwenye timu ya taifa tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, hatufiki mbali. Mimi nafikiri ni wakati sasa na sisi tuthamini, tuone thamani ya wachezaji wetu wa ndani iwe sawa na wachezaji ambao wanatoka nje. Tuwape thamani sawa, tuwape heshima yao. Kama na wao hatujaona wanapanda, wanafika hatua ya mbali. Kwa hiyo tujifunze kwa wazalendo, tujifunze kuwapenda wachezaji wetu. Na nafikiri hakuna mchezaji mzawa Tanzania kama John Bocco kwenye ufungaji wa magoli. Hakuna aliyomfikia. Na sisi Simba pia tunaangalia Bocco anaenda, umri wake unaenda, lakini unaangalia backup ya Bocco ni nani. Erasto Nyoni anaondoka, unaangalia backup ya Erasto Nyoni ni nani. Kwa hiyo tunaleta wachezaji kutokana na malengo ambao watakuja kutusaidia miaka miwili, mitatu, minne, mitano ijayo. Hatusajili mchezaji ambao leo atacheza kesho anaondoka. Kwa hiyo tunasajili wachezaji ambao baadaye watakuja kutusaidia, wataisaidia Simba, pia wataisaidia nchi yetu na Taifa Stars itafika mbali zaidi. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kusema au nachoweza kuambia watu wa Tanzania wapenda soka, tupende vya kwetu, tuthamini vya kwetu, tuwathamini wachezaji wetu wa ndani, tuwape thamani kubwa. Lakini pia kama sisi tutatoa thamani kubwa kwa wachezaji wetu, lakini wachezaji wetu pia wa ndani watakuwa wajitambue, wanatakiwa wajue kwamba wao ni nani, wanacheza mpira na wao waupe thamani ule mpira wanaocheza, yani wajipe thamani miguu yao inacheza mpira. Wakijitambua wao, wakajua wao ni nani, wakajua kitu gani wanapaswa kufanya, nafikiri watafika mbali zaidi. Sisi tunaweza tukatoa support, lakini wao wakawa hawajitambui, wao wakawa hawajui nafasi yao ni ipi. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba wachezaji wa Tanzania pia wajiheshimu, waheshimu mpira, wajue mpira unataka nini, wawe na discipline ya mpira. Nafikiri watafika mbali zaidi. Na kama wakitaka kufika mbali, manake pale ambako wanaonesha juhudi, sisi tutawapa support. Kwa mfano kama Samatta leo kila Mtanzania anampa heshima yake kwa sababu alijitambua, akajua thamani yake, akaamua kwenda mbele. Kwa hiyo na wao pia wajitambue, wajue thamani yao, wasifikirie kucheza mpira ni Tanzania peke yake. Kuna nchi nyingine unaweza kusogea mbele, mpira iwe kwao ni kama iwe ajira, iwe ndo mjitaji yao, iwe ndo waweze kupata pesa kupitia mpira. Lakini usiangalie tu mwisho kucheza Simba na Yanga basi. Yani wewe unaangalia Simba na Yanga ndo basi umeshamaliza kucheza. Hapana, angalia timu kubwa zaidi toka nje ya Tanzania, nenda mbali ili uweze kuwa mchezaji mkubwa na mpira uwe kwake ni kama biashara na iweze kumuingizia kipato.
Tunatambua shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF linaruhusu wachezaji 12 tu wa kigeni ambao wanaruhusiwa kujiunga na timu za zinazoshiriki NBC Premier League. Na kwa Simba kuna wachezaji 12 ambao wamejiunga na kikosi kule Misri, lakini kuna wachezaji watatu wa kimataifa wanataka kujiunga na Simba. Hiyo ni kauli ya Ahmed Ali. Kwa wachezaji waliopo katika kikosi cha Simba, ni nani ambaye unamuona sasa wakati wake umefika wa kuiacha Simba yeye akatafuta changamoto sehemu nyingine ili wengine waje kufanya kazi?
Kuna mambo mawili hapo. Jambo la kwanza, kuna uwezekano Wachezaji wakaacha kwa sababu dirisha halijafungwa bado mpaka mwisho wa mwezi huu ndio dirisha la usajili linafungwa. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba kuna wachezaji wakaachwa, lakini jambo la pili pia kwenye mashindano ya CAF kuna wachezaji ambao wanaweza kusajiliwa zaidi. Kuna wengine wanaweza kushiriki mashindano ya CAF alafu wasishiriki ligi. Kwa hiyo kuna vitu hivyo hapo pia vinawezekana. Kwa hiyo kocha pia ana nafasi kubwa ya kukaa na wachezaji wake na kuangalia kama kuna wachezaji ambao atataka waendelee, ataendelea nao, kama kuna ambao atataka waache atawaacha. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa ya kuangalia kama kuna mtu ataachwa, kuna mtu anaongezwa, kuna mtu anatoka, kuna mtu atabaki kwa ajili ya mashindano ya CAF na wengine wakabaki kwa ajili ya ligi.
Kuna taarifa za Mohamed Dewji kuonekana kama anataka aiache Simba. Hizi taarifa zikoje?
Ni taarifa za mtandaoni. Taarifa za mtandaoni, na Watanzania siku zote tunapenda vitu ambavyo ni negative. Tunapenda yani hatupendi kuzungumza vitu ambavyo vinatupa faida. Sisi tunapenda kuzungumza vitu vya uongo, ndo tunavipa nafasi kubwa zaidi. Mimi kwangu mimi nachukulia ni taarifa za mtandaoni ambazo hazina ukweli. Mo Dewji ni Simba na safari anaitaka Simba ifike hatua ya nusu finali, na hayo ndo malengo yake makubwa. Amesema anataka Simba ifike hatua ya nusu finali. Na kama mnakumbuka wakati tumemaliza tu ligi alisema kwamba tutasafisha, tutafanya usafi. Nafikiri mnaelewa, yule ni Simba, alafu ni Simba damu. Yule hawezi kuondoka Simba na hawezi kuiacha Simba abadan, kwa sababu Simba iko moyoni mwake na yeye ni mwana Simba kindakindaki. Yeye hajaja tu kama mwekezaji kutoka from nowhere, hapana. Yeye ni Simba kutoka chini alikoanza. Yule ni mwana Simba kindakindaki na anaipenda Simba na hawezi kuihama Simba.
Na Simba toka walivyoingia Misri wana siku kama ya 4 au ya 5, ila walifanya mazoezi kwa muda wa siku 3 au 2.5 kutokana na wakati ambao wamefika kule. Walipata mechi ya kirafiki dhidi ya Ismailia nadhani, ambao mchezo umeisha kwa goli 1-1 ambayo ni suluhu. Goli ameshinda Okrah, lakini wamebeza sana watani kama tunavyotambua kwamba Ismailia hakuchezesha timu yao kwa sababu wanashiriki ligi, kwa sababu ligi bado haijaisha. Waliocheza ni wachezaji ambao hawapati nafasi kabisa, na wengine ikiwezekana kutoa B ili kuja kucheza na Simba. Hii taarifa kwako wewe unaipokeaje?
Unajua Simba na Yanga kubezana na kitu cha kawaida. Yaani kubezana au kujibizana kwenye mitandao au kwenye vijiwe vyetu ni vitu vya kawaida, lakini kila mtu ukweli anao moyoni mwake. Simba imecheza, Simba wametoa taarifa na Ismailia wametoa taarifa kwamba wamecheza na Simba. Alafu sasa wewe unayekuja kukataa, manake unakataa kwa sababu wewe ni shabiki tu. Yaani ule kukataa kishabiki, lakini ukweli ni kwamba sisi tumecheza nao na tumeweza kudraw nao na mechi imechezwa na wao wamethibitisha. Kwa hiyo mengine ni maneno ya Simba na Yanga, na maneno ya Simba na Yanga siku zote yako hivyo. Hakuna mtu ambaye anakubali ukweli kwenye Simba na Yanga, lazima tunabezana, tunasemana. Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira pia. Na siku hizi tumepitiliza hata utani, tunaenda hadi kwenye ugomvi. Kwa hiyo haya ni mambo ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi wakizungumza naona ni vya kawaida sana, yaani hata vintishi, kwa sababu najua Simba na Yanga tulivyo.